Also, while you were away, you went and had a baby.
Yeah.
How old is the baby now?
Just some few months old.
How many months?
7.
7 months old.
Yeah.
What is it? What is the what?
Oh, 6, 7, yeah.
6, 6 going on 7.
Yeah.
What is the name?
Denny.
Denny.
Yeah.
Deni.
Yeah.
Is that a boy or a girl?
It's a boy.
Congratulations.
Thank you.
How is this changed you?
I love babies.
You love babies, and you have 3 now.
Yeah. Yeah.
How has this, being a mother for the third time, what is, a lot of people have been saying what part of the reason why she was separating from Pastor Kanyari is because that baby is not his. Is that true?
I know. You know, stories do go around, yeah? And you cannot be able to address everybody. So sometimes it's good to keep your life just like that, because it's not bothering me. I don't know why you should bother somebody else.
Hey guys, leo ninaenda to see off my friend, my best friend, my bestie, to see her off and I travel kwenda Dubai for an event, Kigosho Dubai. The revival is here. And hair check, as you can see, nail check, shoe check, hat check.
And my sister from another mother. And my daughter. How old is she?
11.
Oh, nice. Very beautiful.
Thank you.
So we are ready for the trip?
Yes.
The documents ziko hapa. Hata mimi nasikia kuwa join to the airport.
Hi. Hii inaweza kutosha hii. Dubai sasa. Maliza.
Yes, Travel Club. Yes, we ulisikia
Ati huku tunakuvalisha mpaka nguo. Traveling with Virtuous Explorer Travel Club. Tuna travel in style.
woman who used to travel the world in the Bible. Sijui alikuwa ana travel na ndege ama alikuwa anaenda na nini.
Ni kama mama alikuwa anapendwa na watu sana. Nimeangalia na bibi yangu Wambui alikuwa anampenda sana, akakuwa affected kabisa. Bibi yangu Wambui, vile mnajua hata mimi nimetoa bibi kwa mlima huko. Ni mama alikuwa mzuri, mama ya watu. Pole sana kwa familia, pole sana. Na mimi ningepata nafasi ningekuja nifariji familia kama nafasi iko, kama naweza pata, lakini hapa kwa mtandao ni mama alikuwa mama mzuri. Kwa family hakunanga makosa, kila family, hata kwenu nyumbani, kila pahali mkigrow up watu, mama na baba ukuanga na makosa, family inakuanga na makosa. Ninataka kupongeza, kuna mama naye napenda kusikiza nyimbo na napenda kucomment. Shiro wa JB, huyu ni rafiki sana. Shiro wa JB, wewe ni mama mzuri Mkristo. Mama Mkristo kabisa. Uko na roho safi kama deputy president wetu Kindiki. Mkristo kabisa. Shiro wa JB. Usiku wa manane hapa Kenya we need to change the system. Mtu ukigonjeka unatibiwa alafu unadai pesa baadaye.
Sio rati leta pesa kwanza ndio na unaona mtu anaenda kukufa. Kuliko muokoe maisha ya mtu, mnataka pesa kwanza. The system here in Kenya need to change. America ukienda bila pesa unatibiwa in any hospital. Hata madawa unakuwa admitted, unaenda nyumbani hata kama nchi inaendelea. Hapa kitu inasumbua ni corruption. System ilikuwa kwa kitambo wakati wa Moi, wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru Kenyatta, sio ati ni sahihi imewekwa, hapana. Corruption ndio iko mingi. We need to change system yetu ya hospitals, ya medical services. Mtu akigonjeka na ako hali mahututi amepata accident, kuliko atibiwe, watu wanataka pesa. Hii ni nchi aina gani tunakaa? Wangeokoa huyo mama at least. Shiro wa JB, wewe ni mama mzuri na Mungu akubariki. Wewe ni Mkristo kabisa, mwana wa Mungu. Ukaitwa usiku ukatoa 260,000 haraka haraka. Mungu akubariki sana Shiro wa JB. Mimi kama semeji, msemo kweli kama kawaida. Mimi naweza sema hapa, sitaki kuingilia family. Family kwa katiba. Huyo mwanaume Nyali amelia, Kanyari anaitwa Kanyari, amelia sana. Ukiona mwanaume amelia alikuwa anapenda huyo bibi yake, ex wake. Ni vile makosa ilipatikana, bibi akamdivorce. Na sisi unajua inakuwa hivyo, makosa inakuwa. Sasa mama alienda akapata mzee akaolewa vizuri. Saa hii ile naweza sema mwenye ako na right ya kushika huyu Betty Bayo ni bwana kwa kulingana na sheria. Sheria ya Amerika na hapa iko sawa. Yeye ndiye ako na right ya kufanya nini? Ya kushika bibi yake. Hiyo ndio right yako nayo kabisa. Kanyari hana right yoyote. Anaweza lia, anaweza fanya nini, lakini hana right. Lakini ile right nayo Kanyari yako nayo ni ya watoto. In America, kama Kanyari alikuwa anakaa America, Betty Bayo akufia America immediately sababu wame divorce. Unajua when people go through divorce, mnapewa custody ya watoto half. Mama anakaa nao na baba anakaa nao, sio stepfather, hapana, ni mama. Sasa vile mama ako sasa, mnapanga aita, unaenda unachukua watoto kwa mama ama mama anadrop watoto, vile mtaagree. Sio stepfather kuleta watoto, hata utaki kuona stepfather. Mtu aka entitled ya kuangalia watoto ni father and mother. Vile sasa Betty amekufa, kama ingekuwa America immediately, because the kids are minors, hao watoto wangepelekwa kwa Kanyari. Saa hii watoto wanakaa na Kanyari, sio stepfather, because sometimes stepfathers can rape kids, na stepfathers hawakubali custody ya watoto. Hauwezi enda kotini useme nataka hao watoto because I was married to mommy. No, haikuangi hivyo, inakuanga parents. So saa hii hao watoto kama ni America, hata saa hii Kenya, hao watoto wanafaa kukaa na baba yao Kanyari, awatayarishe wakishika mama warudi naye asomeshe watoto akae nao wa grow up. Huyu alikuwa ni baba, ni bwana. Bibi amekufa, sasa yake imeisha. Custody ya watoto 100% inakuanga ni ya Kanyari. Kanyari naye watoto ni yake. Hata akisema Kanyari akisema hataki kuona huyo stepfather ya watoto, ako na right sababu watoto ni yake. Hivyo ndiye inakuanga. Nimekuwa mzazi miaka mingi. I'm a father of 9 kids. Nimekaa na watoto, nimechange watoto yangu diaper as a good father. Nimekaa New Jersey 21 before niingie North Carolina. 31 years in America. Tumekuwa New Jersey. I'm a good father, the best. Ni kama huyu Kanyari. Nimependea Kanyari because he is a good father kama mimi. Ni kama Rogers Ongera mwenye Nyamira Hotel, Guardian. Tumelea watoto pamoja. Our four daughters, four daughters, good fathers, the best ever in the world. Mtu akitaka kujua Mzazi mzuri ni Cosmo Choy, the best. Amerika mzima wanakuambia Cosmo ni mtu ya familia. Before ni kule watoto wamekula, before ni kule mama amekula. Hivyo ndio nivyo. Kupeleka watoto shule, kuchange watoto mpaka wa grow up. Good fathers kama Rogers Ongera. Ile mimi naweza sema pole sana. Enda salama mama, ulikuwa mzuri, mtu ya watu BettyBayo. Hiyo ndio naweza sema, sitaki kuongezea. Maneno ya custody ya watoto automatic saa hii Kanyari ndiye anafaa kukaa na watoto yake. Ile kitu naweza ambia Kanyari, Kanyari, wewe mtu mkubwa, wachana hii vitu ya TikTok. TikTok pahali wasichana wanaonesha nyashi, ati wanaonesha matako kudansi. Wewe ni bishop, ufai kuingia vitu kama hiyo. Toka huko. You are entitled kukuwa na watoto yako hivyo from now. Sio stepfather atakiwa hata kukaribia watoto. Wewe mwenyewe toka TikTok, usileta wanawake kwa nyumba yako. Ni wewe na watoto yako. That's it. Hakuna watu wengine wanaume kuleta, hakuna mtu mwingine, hakuna wasichana kucheza kwa nyumba yako. Kuwa mwanaume, take care of your kids. Vile tumesomesha watoto wamemaliza ma university nzuri nzuri. Be a good father. Maneno ya TikTok, Kanyari, take my message. Hii message ifikie Kanyari ndugu yangu. You are a good father. A good one. Toka TikTok, funga TikTok. Kuwa mtu Mkristo, bishop. TikTok ni ya wasichana wanatafuta maboyfriend, wanaonesha nyashi yao kubwa. Kama una nyashi kubwa uendi TikTok, unaona kila mtu anacheza ni nyashi. Ukiingia kwa simu unaona kila mtu anatingisa nyashi. So wewe hufai kuwa huko. Pia responsible father vile huko. You are a good father. Take care of your kids. Hata saa hii wewe ndio unafaa kuwa na watoto. Wanakula aje, walilala aje. Sio stepfather. Stepfather wakimalizana ni hivyo, mambo yake kwisha. Ni wewe utaweza kuruhusu akuja asalimie watoto kuwaona tu. Kama hutaki, you are entitled to your kids. You are the father. In America, stepfather hawana nothing. Stepfather saa ingine wana rape kids. Stepfathers saa ingine wanachukua msichana yako, mama analeta boyfriend na saa ingine boyfriend anakatia msichana kama ni mkubwa kwa nyumba. So maneno custody ni yako saa hii. Hiyo ni yako kwa kikatiba, sio boyfriend. Boyfriend hata ukimwambia asikaribie watoto yako, aenda asae wake. Hiyo wewe ni wewe, wewe ndio muamuzi. You are final. Kanyari, kulingana na katiba. Katiba ya Amerika na Kenya iko tofauti. You are the father ya watoto. Lea watoto vizuri, wachana maneno ya TikTok. Toka TikTok. Kanyari, unafanya nini TikTok, Bishop? Hubiri injili. Hubiri injili, lea watoto yako vizuri. Na asante sana, ulikuwa unapenda bibi yako. Bibi yako aamuke aone vile umelia. That was true love, sio mapenzi. Sababu mmetoka mbali na yeye. Unakumbuka mazuri. Pahali mmepitia shida. Ndio sababu machozi yametoka. Eh? Mwanaume akilia sio ati nini? Ukilia umeumwa. Ulipenda bibi yako. Maisha inakuwa hivyo, you move on. So ile nakutakia mazuri mimi kama Cosmo Choy, the father of 9 kids. Mimi ni mkubwa mzee kukuliko. Wachana TikTok, lea watoto yako vizuri, somesa watoto yako vizuri, wapee maisha nzuri. Takataka mingi kuleta kwa nyumba tusichana TikTok hapa, wacheni. Ndio kuwa good father. That's all I can say. Ndio hiyo. Eh? Na ukiwezekana kwa watoto kama wako na papers ya kukaa America, hata wewe tafuta namna uenda America, you work there, unaweza fungua kanisa yako America, watoto wapate education nzuri, ukae na watoto yako vizuri, maisha nzuri. Hiyo ndio naweza kukutakia kama father. Unajua wengi hapa naweza kuwa naongea kwa TikTok, they don't know I'm the best father. Uliza anybody in the entire states of America, wanakuambia Cosmo is a family man. Mtu ya family. Mtu ya family, nimesomesha watoto the very best prestigious universities. Wanafanya kazi nzuri nzuri kubwa kubwa. Eh? Watoto wanajitegemea, sio ile ati nitumie fare. Najua umaskini ndiye nasumbua. Wasichana yetu Kenya hapa wamesoma vizuri. Wako mili nzuri. Ni kazi ndiye nakosa. Paka msichana nasema nitumie fare. Ati unatumiwa fare uende kuchukua mimba ama ugonjwa. Sababu ya mashida. Eh? Shida ndiye nafanya. Otherwise sina mengi ya kusema, nilikuwa napitisha tu message kuwa bwana ya Betty Kyallo, Betty Bayo Huyu Beatrice Mbugua bwana yake mwenye wameoana na yeye ndiye ako entitled kwa kumshika, sio Kanyari. Lakini ikifika kwa watoto parenting, Kanyari ndio ako na 100% custody. Huyu mwingine hata hafai kukaribia watoto. Hiyo ndio naweza sema ni Kanyari tu. Hata waisi yake imeisha sasa, mama ameshikwa, ndio walikuwa wanapendana. Watoto ni kwa Kanyari, wanarudi kwa Kanyari. Hiyo hakuna kesi ingine, nimekata hapo na nimemalizia hapo. Kanyari, good luck. Ukihitaji any advice, reach on me, nikuambia advice mzuri kabisa. Maneno ya TikTok nimekuambia wachana nayo. Thank you. Ulale salama mama Semeji Betty Bayo. Asante sana, ulikuwa mtu mzuri. Na wewe mwimbaji mzuri Shiro wa JP, Mungu akubariki. Wewe ni mtu mzuri sana. Thank you. Asante sana na Mungu awabariki. Asante. Thank you. Thank you.